Sasa nikwambie, swala la shule nimekataa. Utalisikia kwenye bomba, hakuna kusoma tena hapa.
Shangazi, mimi naomba nisamehe, lakini bado nahitaji kuendelea na masomo.
Pesa zangu ni bora nikamsomeshe mwanangu Dolegumba kuliko wewe. Nishakwambia utaenda kijijini huko kwa babako, si mamako, si nani, wataenda kusomesha wenyewe. Mimi kwangu kwanza, kuanzia sasa hivi muda wote utaenda kwenu kijijini. Shule ndo basi. Sipati shida tena na wewe ya kuhangaika tena na wewe. Usililie mimi.
Naomba unisamehe. Mimi sitaiba bila Dolegumba mwizi.
Nikusamehe? Yaani sitaka nikusamehe hata siku moja. Mtoto mwizi kama nini, fisadi kama nini.
Mimi naomba unisamehe.
Siwezi kukusamehe, nishakwambia mambo ya shule hakuna.
Sijai kuiba.
Na huyo Dolegumba unayemsingizia kama yeye mwizi, akija nitamwambia.
Lakini naomba usiibe kabisa.
Mkubwa. Vipi Bimseto?
Si huyu kijana, huyu binti huyu, yani ana mambo ya ajabu ajabu najua. Huyu sio unajua kabadilika kabisa sasa hivi. Humu ndani huwezi ukaweka pesa ikasalimika. Huwezi, si juzi nimemnunulia keki ya kumfanyia birthday yake. Kaenda kaikomba kaila kama ugali. Sijawahi kuona mtoto wa kijiji, mtoto wa ajabu ajabu kama huyu. Kuna ile niliweka juu ya friji shilingi 5,000. Niliweka pamoja na ile keki yake birthday. Keki kairamba, kairamba, kaila ovyo ovyo na vidole. Kaona hata hicho kitu kinachelewa. Na hela kaichukua yeye. Sasa hivi ananiambia kaka Dolegumba ndo kachukua. Kaa kusingizia wewe ndio mwizi.
Oya, Bi mkubwa mimi nimeiba 5,000.
Anavyosema yeye. Na sija kuona tabia hiyo hata siku moja, lakini sio lazima wewe ndio ichukue.
Oya, unachangamsha genge. Unachangamsha genge. Unachangamsha genge.
Mwangalie mwizi mkubwa wewe.
Mimi nimeiba 5,000, mimi mwizi. Bi mkubwa tangia ukae na mimi umeishi na mimi nishakufanya miesho kama hiyo.
Hiki ndio kijiti hiki.
Kabisa sijachukua.
Mwangalie kilivyokonda kama paka.
Unamwambia bi mkubwa mimi mwizi.
Mimi sijaiba.
Mimi nimeiba, nimeulia bi mkubwa mimi.
Sema
Mimi mwizi babu. Oya, baridi.
nisamehe.
Mimi mwizi. Okay. Kwa hiyo kama mimi sio mwizi si ndio? Kwa hiyo bi mkubwa ndo kachukua hiyo hela. Bi mkubwa ndo mwizi humu ndani.
Mwizi yeye hapo, mimi nitaiba hela mimi.
Eh? Eh? Sasa hela na nani? Hela na nani?
Ngoja nisingizia tu.
Oya, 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 unamwibia bi mkubwa. Unamwibia bi mkubwa. Nakwambia mtoto bi mkubwa nitakuzingua.
Kachukua
Nitakuzingua. Unamwibia bi mkubwa.
huyu mtoto ni mwizi huyu.
Unamwibia bi mkubwa.
Bwana.
Tulia, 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 tulia. Unaiba hapo unalia lia nini? Mtoto bi mkubwa yuko wapi?
Chukua mimi.
Kachukua nani?
Naomba nisamehe.
Kwa bi mkubwa mwizi. Bi mkubwa ndo mwizi.
Siongee, toka hapa.
Bi mkubwa ndo mwizi eh? Bi mkubwa ndo mwizi. Bi mkubwa ndo mwizi eh? Bi mkubwa ndo mwizi. Bi mkubwa ndo mwizi. Oh, njoo sasa kuonyesha. Njoo, njoo. Hatuko. Nakuonyesha njoo. Eh? Oh, tulia, oh, oh, tulia. Oh, tulia hapo. Tulia bwana. Oh, sikia, sikilizie. Mimi ndo najua kuishi na wezi ni kama nyinyi kishenzi.
Sijaiba mimi.
Tulia, sikilizia milio.
Shangazi, naomba nisamehe, mimi sijaiba. Shangazi, naomba nisamehe mimi.
Oya, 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 oya. Wewe umechukua 5,000. Kama umetupia soda umekunywa juisi, nataka ukae juani hapo mpaka hizo juisi zikaukie kwenye mwili. Eh, sio chukua baridi.
Shangazi, naomba nisamehe mimi.
Eh? Wewe chukulia mwizi. Sasa wewe unakuwa kama makopo unakauka. Unaleta uchizi. Unaleta uchizi mwanangu.
Shangazi, naomba nisamehe mimi.
Sasa tula hapo sikilizia basi machozi.
Naomba nisamehe mimi. Shangazi, naomba nisaidie. Aunti, naomba nisaidie. Aunti, naomba nisaidie mimi. Kuna nisamehe, mimi sirudii tena. Sijaiba, mimi naomba nisamehe. Sijaiba.
Oya, oya, oya. Oya, hi, oya, he, oya, hi, oya, hi, oya. Unapiga miluzi, unapiga kelele. Unanitia watu, unanijazia wananchi. Wakati wachukua 5,000 walikuwa hapo nani? Sasa je, nataka ulie, utulie kwanza, utule hapo. Hapo mwizi unatoaje machozi?
Oya, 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 kumbe ndo umeiba naye. Oya, tulia, tulia. Oya. Nitakutoa koromeo. Oya, kamondo, nitakutoa koromeo, unanijua. Usinipe kichacha hapo, mimi binadamu ujue. Oya, oya, tulia. Oya. Oya. Oya, oya. Kumbe unaiba na huyu. Unampa maji, unampa maji mwizi na chakula. Kumbe wewe mwizi. Oya, tulia. Oya, oya. Wanakunikimbia, wanakuchimba, wanakuchimba. Kumbe hela umeiba afu unamuonga jamaa yako. Unamwonga bwana wako. Unamwonga bwana wako. Oya, kucheza kama bwana. Tulia. Tulia, tulia hivyo hivyo. Tulia. Tulia na kuonyesha somo. Kama unaweza kimbia, kama unaweza kimbia kitaa hii. Tulia nikwambie tulia. Oya. Oya, nakutoa nyongo babu. Sina vitafuno asubuhi. Oya, kula zako na. Kula zako na. Oya, oya, nitakutoa utoto. Oya, oya. Nitakutoa ubongo kamondo.
Sasa mimi nilikuwa nampa maji.
Nitakupasua.
Mimi nilikuwa nampa maji tu.
Unampa maji wewe Yesu. Oya, sasa kama kuna namba humu ndani au sehemu yoyote mtu anaweza kutoa hapo juani, mimi nataka nione kwamba kuna mahema ngapi huku ndani. Baridi na umsosi naenda kutegea panya.
Salamu alaikum.
Waalaikum salam, vipi hali?
Salama za hapa.
Salama.
Mama, nimekuja hapa, nilienda zangu mjini. Nimerudi hapa nimekuta kazi zangu zote ziko hapo, kila kitu nilichomwachia mwanangu kipo. Namuuliza nini sababu, anasema mimi nilipewa adhabu na Dole Gumba, niliwekwa juani pale. Kisa kaja huku kamkuta binti yako ana matatizo, kenda pale hakujua anamsaidia, naye akaunganishwa kwenye tukio akafungwa juani. Hivi mama, ni haki kweli mtu kumfunga juani toka kulivyokucha mpaka saa hizo mlizomuweka? We mama pia uko hapa hapa, angekuwa ni mwanao anafungwa pale juani ungeridhika kweli kabisa? Ni ubinadamu huo mama? Mi sijapenda hata kidogo. Mi humu ndani sikai bure, humu ndani nakulipa kila kitu pango na wala tunaishi naishi nawe kama mama yangu. Leo kwa nini umenifanyia mwanangu vile? Yule si mjukuu wako wewe wa kumfanyia mambo kama yale, au wa kumruhusu wewe mwanao Dole Gumba yeye kujifanya mtemi wa eneo hili, kila mtu anamuonea yeye. Mi sijapenda kabisa hiyo tabia, sijapenda hata mama.
Aha. Kwa hiyo hapo umekuja kama polisi au mahakamani? Mwanao kakuta Siwema anapewa adhabu, kapewa adhabu na kaka yake Dole Gumba kwa mambo yake aliyoyafanya humu ndani. Yeye akaenda msaidia kumpa chakula, kumpa maji. Kwa hiyo yeye alimfunga, alimuona kwamba yeye hampendi Siwema, anampenda sana Siwema kwa sababu ndugu yake. Alichokifanya Siwema wewe unakijua, alichokifanya Siwema mwanao anakijua. Moja kwa moja kaona ngoja niende kwa Bi Mseto nikamuulize. Alichokifanya mwanao sio kitu chema. Wamkuta mtu kafungwa juani na mimi niko hapa hapa kaniona. Sasa hujaniuliza bibi, mbona Siwema kafungwa, kafungiwa nini? Si ningemjibu. Yeye huko akaenda akachukua chakula, si mmeacha viporo vyenu ndani, si mmeacha kitu gani, si kitabu ya hoteli, si wapi. Anavyoiba Siwema ina maana yeye anafurahi sana mundani kuniibia pesa zangu. Unajua Siwema kila siku ni mwizi ananiibia pesa. Kila siku ananiibia pesa, mimi nalalamika. Kwa hiyo alichokifanya nani hii Dole Gumba hakufanya kitu kibaya, afanya kitu ambacho ni cha adhabu cha kumwadhibu ndugu yake. Sasa mwanao kama yeye hodari, kwani asingeenda huko mapolisi mahakamani akawasaidia wenye matatizo? Sasa ndio ashamkuta.
Kama ni hivyo basi sawa, tutaona.
Mimi hata wasiwasi sina tafa bibi, siku nyingine usirudie mambo kama haya.
Kama huyo Dole Gumba pia ni mhukumu mzuri, tutaoneshana mwaka huu.
Na mimi wala sina wasiwasi kwa juu ya hilo.
Japo nyumba yako mama, lakini hutanitesea mwanangu kiasi hicho.
Sheria zipo babu. Mwanangu alikampa adhabu mdogo wake.
Kuna mwizi anayeuliwa, kuna mwizi anayepigwa.
Hakuwa nimemkuta kafa yule.
Hakupigwa, lakini kwa nini mmempa adhabu?
Kapewa adhabu
We mahakama mama, we polisi.
kama mwanao hodari angeenda magereza kule akawakomboe wenye makosa kule.
Basi sawa, tutaona.
Tutaonyeshana, sio tutaona.